Jumla ya miradi yote iliyotekelezwa ni shilingi za Kitanzania milioni 625,612,310 za Kitanzania. Hii ndio thamani ya miradi hii ambayo imetoka kuzungumzwa na mwenyekiti wetu wa kamati ndogo ya mahusiano. Sehemu ya miradi hii utekelezaji wake, moja ya upande huu napenda nizungumzie kidogo upande wa madaftari ambayo ilikuwa ni kipengele cha mwisho kabisa. Madaftari 2250 na kalamu 5000 zenye thamani ya milioni 18,894,750 ndizo zinazoenda kugawiwa leo ili kwenda kusaidia wanafunzi wetu kwenye mashule 9 ya msingi yanayozunguka kiwanda, lakini na mashule matatu ya sekondari yanayozunguka kiwanda chetu cha Dangote. Kwa hiyo tutakabidhi madaftari haya na kalamu hizi kwa mkurugenzi wetu kwa niaba ya walimu wa shule, lakini kwa niaba ya wanafunzi wenye uhitaji kwenye maeneo yetu. Upande wa uchangiaji kwenye shughuli na maadhimisho mbalimbali ya kitaifa, gharama ya jumla iliyotumika ni milioni 32,760,000. Hii ndio jumla ya shughuli ambayo tumechangia toka mwaka jana mpaka hapa tulipo kwenye upande wa maadhimisho mbalimbali ya kitaifa, kwenye upande wa Mtwara DC, lakini upande wa mkoa wetu wa Mtwara. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa fupi ya utekelezaji wa miradi ambayo tumeifanya kwenye jamii inayozunguka kiwanda chetu kwa lengo la kusaidia shughuli za maendeleo na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo. Asanteni.
Pia ninafarijika kuona Dangote wanavyofanya, kwa sababu hata pasi kwetu pale shuleni wametujengea shule ambayo madarasa 6, jengo la utawala, vyoo matundu 6, ambayo thamani yake wa mradi ni milioni 360. Kwa hiyo kupitia Dangote tumefarijika sana, tumepata shule ambayo ilikuwa watoto wetu pale wanatoka umbali wa hiari kuja kutafuta elimu Msijute. Ila kwa sasa hivi tunashukuru bado wanapata elimu toka pale pale. Na pia wamegawanyika katika mambo mbalimbali ya kujitoa, wametoa baiskeli za walemavu, wamewekeza miradi vijiji vingine. Kwa hiyo mimi upande wangu pia nawapongeza Dangote pia na halmashauri mzima kwa vitu ambavyo wanavifanya ndani ya kiwanda cha Dangote.
Kama mimi na Mgogoli nilipata darasa. Barabara nilisema hebu nisimamishe, kwa hivyo likaja darasa. Kwa hivyo darasa tumeshaanza, tumeshafunga renta tayari. Juzi juzi tulikutana tena, tukasema tena inabidi tuebue tena miradi. Kwa hivyo mimi kama kijiji changu nikaibua nini kisima vya kutoboa kama vilivyotobolewa nani majengo. Kwa hivyo nilishapeleka taarifa. Kwa hivyo ilikuwa Ijumaa tukae na ODC ili tuwape mwelekeo kama huo, asaini diwani, asaini mtendaji. Kwa hivyo ile muktasari tuubebe tena tuupeleke kule. Kwa hivyo sisi kama ni Dangote pamoja na jamii tupo katika mahusiano mazuri kabisa, yaani tunafurahi, tunafurahi, tunafurahi.